Kuna utofauti ambao bado unaonekana kabisa kwamba kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe na hata mwenyewe kiuhalisia na kibinadamu, manake hakupendezewa katika swala ambalo pia limeonekana kuweza kumdidimiza ni kwa baadhi ya viongozi kutotaka kuelewa ni nini alichoweza kukifanya na yale maua yake ambayo alikuwa anastahili kuweza kupewa, akiwemo kiongozi Godbless Lema na mwanachama mkubwa kabisa na kiongozi ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya kuonekana yuko na mwamba Tundu Antipas Mughwai Lissu, na ndo kwanza hata katika mahojiano yake ambayo amekuwa akizungumza amekuwa akimpa go ahead kubwa kabisa Tundu Antipas Mughwai Lissu, na amekuwa akimkataa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kwamba ni wakati wake wa sasa kuachia ngazi. Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kuna nini kati ya Godbless Lema na Freeman Aikael Mbowe, ilhali kwa asilimia kubwa tuliweza kuona kwa miaka ya nyuma ambapo Godbless Lema amekuwa akimzungumzia vizuri na amekuwa akikubali jitihada na uwezo ambao ameendelea kuwa nao mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Lakini katika swala ambalo linawafanya watu waanze kushtuka na kuona pengine kuna kitu tusichokielewa ama tusichokijua, yani kitendo cha Godbless Lema kuona kabisa kwamba mwenyekiti aliyeweza kuhudumu ndani ya miaka mingi sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, manake kitendo cha kusema kabisa kwamba sasa ni wakati wa yeye kuachia ngazi, manake kuna swala ambalo pengine yeye hajapendezwa nalo, limempa nguvu kuona Tundu Lissu anastahili na anafaa, kwa sababu mpaka sasa hivi upande wa Godbless Lema, ama tukizungumza kama ndo tunasema tunapiga kura, basi kura ya Godbless Lema kwa sasa hivi nani awe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sio Freeman Aikael Mbowe tena, bali ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambapo kikao hicho binafsi na yale ambayo amekuwa akiyazungumza Godbless Lema, bila shaka kwa upande wa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hawezi kupendezewa nalo, licha kwamba ni mwanadamu atayapokea na atayakubali, kwa sababu hakuna aliyekamilika, na swala zima la kukosolewa ama kuwekwa sawa ni swala ambalo pia binadamu analo. Kwa hiyo anaweza akawa anaona ni wakati wa yeye kuendelea kupambania chama cha Chadema, lakini pia kwa watu outside wanaona sio wakati sahihi wa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kuendelea kumaintain ama kusustain katika nafasi yake ya kuwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hapa ndo pamekuwa na changamoto kubwa, hivyo mpaka sasa asilimia kubwa ziko kwa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa sapoti anayoipata kwa viongozi wakubwa kama kuna Godbless Lema na baadhi ya viongozi wengine ambao wameonekana kuweza kuweka ishara njema kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kuonekana kabisa amekuwa na numbers kubwa ya viongozi wanaomsapoti, lakini amekuwa na numbers kubwa ya wananchi ambao wameonekana kumpokea na kuamini kabisa kwamba ni wakati wa kufanya mabadiliko, yani wanataka mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe must go, yani kwa sasa ni wakati wa yeye kuachia ngazi. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.